Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kimya kirefu cha Rais Uhuru Kenyatta kimeweza kuwatia kiwewe wandani wa rais mteule William Samoei Ruto, huku wakimpea presha aweze kutambua ushindi wa Ruto. Tangu Agasti 15 mwaka 2022 Wafula Chebukati alipomtangaza Ruto kama rais mteule katika kinyang'anyiro cha urais, rais anayeondoka Rais Uhuru Kenyatta hajaweza kutoa taarifa yoyote kuhusu ushindi huo wa Daktari Ruto. Kama ilivyo ada kwa rais anayeondoka kwa kila taifa, rais anayeondoka anapaswa kumtumia rais ambaye ameweza kuibuka mshindi ujumbe wa pongezi, jambo ambalo Bwana Uhuru Kenyatta hajalitenda wala kuonyesha dalili yoyote ya kuweza kulitenda kama walivyofanya watangulizi wake. Hata baada ya mgombea urais kupitia kwa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuyatupilia mbali matokeo ya ushindi wa Daktari Ruto, wandani wa Ruto wanamshinikiza Rais Uhuru Kenyatta aweze kutambua ushindi wa Ruto kama rais wa tano. Naibu rais mteule Rigathi Gachagua, seneta wa Bungoma anayekisiwa kuja kuteuliwa kama spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ambaye inatazamiwa atakuwa waziri mkuu iwapo mahakama itaidhinisha ushindi wa Ruto, pamoja na mbunge mteule wa Kiharu Ndindi Nyoro ni miongoni mwa viongozi ambao wameweza kumwomba Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutambua ushindi wa Daktari Ruto na kuweza kumpongeza. Mpaka sasa hivi Rais Uhuru Kenyatta hajapata kuzungumza na rais mteule William Samoei Ruto licha ya kuwa yeye ni naibu rais wake kwenye serikali ya awamu ya nne. Hata hivyo, hatutamlazimisha kuweza kumpongeza rais wetu mteule, Bwana Gachagua ambaye alikuwa mbunge wa Mathira alinena akiwa kule upande wa Nyeri. Ila iwapo ataendelea kunyamaza, ajue kwamba sherehe ya kuweza kumwapisha Ruto itaendelea bila tatizo lolote, na siku hiyo hatutahitaji upanga. Kitu ambacho tutahitaji ni Biblia, nakala ya katiba mpya pamoja na jaji mkuu Martha Koome, Gachagua aliongezea. Kwa upande wa Bwana Wetangula alisema Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuonyesha ukomavu wake kwa kuweza kumpongeza rais mteule William Samoei Ruto kufuatia na ushindi wake. Hata hivyo, kunyamaza kwa Rais Uhuru Kenyatta si kugeni, kwa sababu hata aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani Donald Trump alisusia kuweza kumpongeza Joe Biden baada ya ushindi wake wa mwaka 2022, alisema Wetangula alipokuwa upande wa Bungoma katika eneo bunge la Kanduyi. Bwana Wetangula alimhakikishia Rais Uhuru Kenyatta kwamba Daktari William Samoei Ruto atashughulikia suala la usalama pindi tu atakapostaafu na kuweza kumpa kazi ya kimataifa. Tutahakikisha tumekupa kazi ya balozi ya heri njema, ambapo utapata fursa ya kuweza kuhudumu kimataifa, kutekeleza majukumu kama vile kuangalia uchaguzi katika mataifa ya kigeni kama vile wanavyofanya marais wastaafu, Bwana Wetangula alisema. Wachanganuzi wa siasa hapa nchini Kenya wanasema kimya cha Rais Uhuru Kenyatta kinaonyesha kuwa hakuridhishwa na ushindi wa Daktari William Samoei Ruto. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta amejipata katika nchi ya panda kuhusu swala hilo, kwa sababu kando na kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, yeye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio la Umoja wa Kenya, muungano ambao mgombea wake wa urais Bwana Odinga ni miongoni mwa wale ambao waliwasilisha kesi katika mahakama ya upeo kuweza kupinga ushindi wa Daktari Ruto. Hata hivyo, mtazamaji, wachanganuzi wengi wa siasa wanasema kuwa Rais Kenyatta anasubiria uamuzi wa mahakama ya juu kabla ya yeye kuweza kutoa kauli yake ya mwisho kuhusu na matokeo hayo ya uchaguzi. Aidha, yaweza kuwa ndiyo sababu kuu Bwana Uhuru Kenyatta alilikwepa swala la kutuma pongezi kwa rais mteule alipokutana na wageni kutoka nchi ya Marekani, walisema wachanganuzi. Mnamo wiki jana, Kenyatta aliwahakikishia viongozi wa kidini kwamba shughuli ya upokezaji wa mamlaka itaendeshwa salama. Kando na unyamavu wa Rais Uhuru Kenyatta, tetesi zinasema kwamba huenda mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati hajawasilisha nakala ya cheti cha ushindi kwake Rais Uhuru Kenyatta ambacho aliweza kumkabidhi rais mteule William Samoei Ruto mnamo tarehe 15 mwaka 2022 Agasti.
Mtazamaji, ni majukumu ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwasilisha nakala ya cheti cha mshindi wa uchaguzi wa urais kwa rais anayeondoka pamoja na jaji mkuu. Jambo lingine ambalo nimewapa muungano wa Kenya Kwanza tumbo joto ni kwamba kamati ambayo inasimamia upokezaji wa mamlaka nayo imekaa kimya kwa muda mrefu. Kamati hiyo inayoongozwa na kuendeshwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua haijatoa taarifa yoyote kuhusu maandalizi yake ya kupokeza mamlaka licha ya muungano wa Kenya Kwanza kuteua wawakilishi wanne kuweza kujiunga na kamati hiyo ambayo imekuwa ikikutana katika afisi ya Rais Uhuru Kenyatta. Wanne hao ni spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei na mkuu wa wafanyakazi katika afisi ya naibu rais Daktari William Samoei Ruto David Chirchir. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.